Aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukauka. Hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Naye je, wafumbua macho yake kuangalia na kama yeye? Tuombe. Kwanza sana Baba yetu aliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Mungu Baba, tunakushukuru kwa mapenzi yako. Ulitimiza ahadi yako mwenyewe vile ulipenda. Na tumekaa hapa Baba kwa unyenyekevu wako, tukijua Baba wewe ndio mfariji wetu. Baba, utawafunga kamba yako Baba ya uzima. Tukijua mwendo huu ni mwendo wetu sote. Tumebarikia Baba wale Baba wamekuwa wamepata hii msiba. Watakase na wapatie nguvu. Neema yako imiminike kwao. Jina lako kubarikia. Baada ya ndugu na yako mikono yako. Njia zake zote ufungue.
Fungua.
Yesu Kristo mkombozi wetu.
Amina.
Hey, hey, na, na, na. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Nakubaliana na neno Ripoti yake sikubaliani, maana Bwana ulituma neno lako ili mimi nipone. Majina yote duni niliyoitwa sikubaliani, maana mbele za Mungu ninafaa, tena mimi ni wa maana, maana mbele za Mungu ninafaa, tena mimi ni wa maana. Iwe kwangu utakavyo Baba, iwe nami upendavyo Baba, iwe kwangu utakavyo Baba, iwe kwangu utakavyo. Hey, nakubaliana nawe, nakubaliana nawe Baba, Baba, nakubaliana. Hey, mimi nitasimama. Nitasimama, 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 nitasimama. Nitaishi, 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 sitakufa, nitaishi milele, nitaishi, niko na Mungu, nitasimama, niko na Mungu, nitasimama, nina imani, nitasimama, nina neno, nitasimama, nitaishi, nitaishi, huduma yangu, biashara yangu, vyote vyangu. Nitaishi, nitaishi, sitakufa, sitakufa. Nanena uhai leo maishani mwangu.
Bwana nena, yeah. Nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena nami. Nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena nami. Nimechoshwa na sauti za watu, natamani sauti yako inielekeze kwa njia zako Bwana, nena, nena nami. Nimechoshwa na sauti za watu, natamani sauti yako Nikusikie, nifahamu kusudi lako. Bwana, nena, nena nami. Ninachotaka ni kukusikia ukisema na moyo wangu kila siku ya maisha yangu. Bwana, nena, nena nami, nena nami, nene, niko hapa nakusikia, nakusikia. Bwana nena, nakulilia, sema Yesu, nina kiu nawe. Oh, moyo wangu, niko hapa, niko hapa kupitia neno lako, kama manabii na mitume wako, moyo wangu, oh, ni nena, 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 oh, nena Bwana, nena na moyo wangu. Bwana, nena kupitia neno lako, kama manabii na mitume wako, moyo wangu uko wazi. Oh, nena, nena, nena. Oh, nena neno. Nena neno moja, neno moja, nena neno moja, Bwana nipone. Nena neno moja, neno moja, nena neno moja, nena kwangu. Huduma ina mazao, huduma imekuwa ngumu. Ewe Bwana wa utulivu, tuma neno moja tu. Machozi yamekuwa chakula changu, kila usiku nagharikishwa na machozi. Bwana, ewe Bwana, tuma neno. Naulizwa, yuko wapi Mungu wako? Yuko wapi aliyekuita? Bwana, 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 tuma, tuma, tuma neno lako. Bwana, tuma neno lako. Oh, Yapo mambo mazito natarajia ufanye, ewe Bwana, leta amani. Mimi ndio Hana wa leo.
Bwana, ondoa fedheha, ondoa aibu, ondoa kilio Bwana. Nakutarajia Bwana utende, nakutarajia urejeshe.
Wale wamefika, tunawashukuru, tunasema ni asante. Ni asante kutufikia kwa ajili ya safari tunaona kwamba lakini sisi umetuleta kwa ajili ya na tunapoachana mfalme wa ajabu, wacha tuachane na muhimu, tukijua kwamba utatuongoza, utalinda hata watoto wake, utalinda hata wale wanakuja.
Bwana nipone. Bwana, neno, no, sema nami Baba,
Sisi tutabaki tuko pamoja na wewe, na wale unafunga mfalme wa ajabu akawafunge kamba nzuri kutokako kwako.
sema nami,
Katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
sema nami Bwana, ni wewe uliyeahidi Ibrahimu na Sara kwamba watapata mtoto, haijalishi itapita miaka mingapi, neno lako litatimia. Nina imani na wewe, ninasujudu mbele zako, sitaki maneno ya wanadamu, nahitaji neno kutoka kwako. Sema neno moja, sitaki maneno, nataka neno. Sema nami Baba, sema nami, sema nami. Oh.
Basi wacha tuombe kwanza, wacha tuombe kwanza. Mungu mwenye baraka, angalia ni mapenzi yako umetenda duniani Baba. Na ndugu ndio huyu Baba, tunamkabidhi hapa Baba. Hii nyumba yake Baba, tutamtoa hapa tukumpeleka Baba pale ataishi Baba, akikusikia Baba. Barikia jamii, barikia kila kazi itafanyika hapa Baba, na wakumbatie kwa mikono yako Baba, uwaguse. Roho wako Mtakatifu afanye kazi.
Habari zilionekana za ajabu,
Tunajua Baba, shida ni nyingi, wewe ni mfariji mwema. Tumeumia Baba, tukipatana mpendwa.
kicheko kikazaliwa moyoni, Sara akacheka kwa siri kwa yale aliyosikia. Kuna lisilowezekana kwako. Kuna gumu mbele zako. Ahadi zako ni kweli, wewe ni Mungu wa miujiza. Lakini swali.
Baba uishiye milele, siku nyingine njema tuko machoni pako. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya familia yetu hii, Yesu mwana wa Mungu. Mama alikuwa Sachi, Baba Mayabi, ukawapenda kwa bariki na kijana wakampenda. Tukushukuru kwa siku zenye tumekuwa na kijana. Kupitia kwake Yesu mwana wa Mungu ukampatanisha na msichana kutoka Taita.
Kupitia kwake Yesu mwana wa Mungu tuko na familia. Familia hii Yesu mwana wa Mungu na Mayabi's family yote wameshikwa na huzuni kwa ajili ya kuondoka kwa huyu mwalimu. Yesu Baba, tukabidhi hii ibada yake mikononi mwako. Kashike watoto wa mkanda na familia hii yote Yesu mwana wa Mungu, kawaguza na mkono wako wenye uko na rehema zote. Tunapoanza kuenenda na hata kumaliza, Baba, tunahitaji msaada kutoka kwako. Kila mmoja mwenye anaingia hapa Yesu mwana wa Mungu kwa unyenyekevu tupate kuombea boma kwa jina la Yesu Kristo aliye juu mbinguni.
Siku hizi ni siku za mwisho, na dalili nazo zaonyesha Bwana Yesu yu karibu sana, kuja kuchukua kanisa lake. Siku hizi ni siku za mwisho, na dalili nazo zaonyesha Bwana Yesu yu karibu sana, kuja kuchukua kanisa lake. Naja, upesi sana, na ujira mkononi, kulipa kila mmoja kadiri ya matendo yake. Naja, upesi sana, na ujira mkononi, kulipa kila mmoja kadiri ya matendo yake. Naja, upesi sana, na ujira mkononi, kulipa kila mmoja kadiri ya matendo yake.
Saa ya kuachilia nafasi hii. Kesho nafikiria itakuwa nafasi ya wachache. Wale wanataka kuzungumza kwa mzee, alikuwa mzee wetu, alikuwa mwalimu. Wale wako jambo ni kuzungumza, saa hii ni saa, sasa ni saa hii. Mzungumze yenye mzee amewafanyia mpaka saa hii, juu kesho itakuwa ibada ya padri. Saa hii ni ibada ya mhubiri. Yaani saa hii unaweza zungumza tu yenye roho imekuambia useme. Ukingojea kesho pengine utakatiwa.
Ekwaya bafirirwe abekho khubali nakhusesani khumukoloba kulwa lelo bwakhela. Wile. Wile khandi. Wile. Ise range mbole Nyasaye mbwo. Mulindo mulayi, omwayo mulayi. Momulina akatoto rakalukhana ta. Akhunyaliye khulola mwesi litukhu lio mwesi 5. Sikhulikho nende sia khwakhamurunga nomba lilayi liakhola iso wanje, silikho lilayi liakhola mutsimoni tsitsie ta. Lakini nesirenda butswa mbu khulole khukana kekholekhanga. Kakila lwamboywe njiake musikuri. Ise nangwa Phyllis Ambuli Maungu. Noche Bwiranyi ne unanga ndeo. Ndebulwe Bwiranyi. Ninja khumenya Emuli. Ebwiranyi bwene ila mama Joyce Asachi nomwana wefwe. Kuka uwe, kuka webula samwana nende kuka webula papa wanje walitoka tumbo moja. So na mimi Mungu akanileta huko, tukakutana naye, tukaanza kuishi huku. Mzee Daniel Mayabi alikuwa ananiita Yuora. Alikuwa anajua Kijaluo kushinda Kinyore. Tukaendelea nao, nilikuta huyu Amukoa akiwa kijana mkubwa. Msiani Gideon Otiende, nasomanga, basomanga. Tukaanza kuishi naye, ameenda akasoma, hata akaregea, akaenda Mombasa, akasomea huko. Ndio maana alitoka huko na kipenzi chake, Mtaita. Wakaja huko wakaanza kuishi. Na wapenzi, kifo ni kitu kibaya. Lufu lwamala lubukula Mutaita natsia nalekha Amukoa, Amukoa akhamenya mubulamu bwa upweke. Ise mbwa Amukoa, heshima yake ananipatia. Ni tafadhali hata mtu akose kupatia kitu, lakini akupatie nini? Heshima. Although unipatie magunia, masukari, mafuta, lakini huna heshima na mimi. Lakini Amukoa ana heshima yake kwangu. Sisemi kwa mtu mwingine, Amukoa mimi huniita tu madhe.
Sipendi kuteremka huko sana, mnaona udhaifu wangu. Lakini Amukoa ameteseka. Mwaka jana mimi nilikuwa nafikiria Amukoa ataenda. Mwaka jana Amukoa alikuwa mgonjwa, lakini Mungu ana mpango yake.
Mambo ya Amukoa ya mwisho. Mimi ni ndugu ya Amukoa, Benson Amukoa Mayabe. Mimi ni Jairus Opondo Mayabe. Mimi ni wa saba, Amukoa ni wa 10. Na sitaongea leo, mimi maongeo yangu ni kesho. Na nitaomba wale wote wako hapa ambao wana vile Mkambi alisema, ule mtu anafikiria ataongea maneno yote ile anataka, nafasi ni leo.
Fwe nende bechile khubara lika lya mwalimu lya mukoloba khwesi mirembe kwesi. Sero nambolekho makhuwa kabili khu mwalimu uyu. Mwalimu wisano abechanga mulina wanje khandi mutajirwa. Mwalimu bwali mbu ibulakho ekasi yano yesimiti yanyala khukhola bila khunanga ta, paka yarebe. Nula nilolakho ano tawe, mbe ndilikhile. Simbula inyumba iyi. Afundi bombokha nende isisi indanguli yakha mumako miyi. Ndamala niyananga niyambolela cha khwene khula nimbiranga. Niyambolela uche ne Kabiru norakhamanyikha abandu yaba ta. Niyareba libulayi. Nimbola tawe. Niyambola nanga obomole, omanye bali batiya. Niyambola winya matifwali kala, nibaramanya esiokhola ta. Ndainia matifwali kala mbu chaka khutiya inyumba iyi. Mwalimu yarangwa ano omwesi mulamba nenusu. Achichanga Epanga, madam achichanga mulwanda. Lakini ese ndamenyanga ano. Omwesi mulala nenu, lakini ebulakho inyanga yosi khwakosana nomba yecha abole, okhole mbu nende mbu nase nomba nase mutule mbu okhole mbu nende mbu ta. Mpaka olwo ndamala inyumba iyi, mana efwana bwefwana mbu neba niyalema nise alemia. Neba niyakolokha kidogo nise akolosia. Kachiri mwalimu, esindu siali yesula ni silala. Obujanja. Mwalimu, nolola ebindu biobujanja khuye, omanya khuwenga akala nakhola sina. Ninga nakhulange nakhubola, orakhuchikha ano wanje ta. Nakhubola mbu mwene nobokhola mbuo, noba imbi ne kata olwini akhuliakho. Mwalimu uyu. Ndamala nimbola, Ngolo, kumbe uko hapa. Nimbola Ngolo, sasa we Ngolo, wewe ndio mzee ambao unabaki boma hii. Sasa hawa watoto wote watakuwa kwa kichwa yako. Ndakhubola mbu, khulomanga newe. Kachiri abandu ba Nyasaye, khusayila abana bano. Nyasaye abakasi.
Nga bakomi mulembe mwesi. Mulembe. Mulembe khandi. Mulembe. Mulembe cha Amukoa. Mulembe. Ise ndi nende sibera. Nende sibera sikhongo siene ngwe kata sikira Edward niye wakira ningongoma ino. Amedi akile alifanya nikifanya nini, kianja kuja pande hii. Watu wa Mungu. Ne kesho ndio mimi nitachunako, hata kama nitachunako kitu kidogo, kwa sababu Amukoa alikufa kwa mikono ya
abandu bosi musiesia. Mulembe. Mulembe. Mulembe khandi. Mulembe. Ese ndi omukhana wabwe Amedi mwitala lino. Lino litala lio Otiende. Sikali mbu? Mukosi nise omukhana wabwe Mukosi mwitala lino liosi. Singa omusiani uno yakhabola siyenya amakhuwa kobujanja. Ndi omwana wabwe Edward Makusa wakona Mukosi. Ne ndaichirenge ino, seyali yasangasia mwoyo kwanje, khandi ndali ndamuyanza, khandi mwene wali wanyanza. Ndalingi wokhwitsa kala, nali mulichina indambu ino. Niyandola nakhola, "Mbotswa, wichile?" Nase, "Busia mbwena?" Nase nendayi. Olwene ilwo nasili nomukhayi wuwe omukhana Mutaita. Namulanga nambola, "Itsa olole mulamu wo wakhetsa, mulole bwa mwikhala indambu ino." Ehe, khwikhala bulayi nomulembe, ne khandi khusebulana nomulembe. Khupe tsimbakha tsiomundu nende mulamu nyene. Kali mbuo. Khandi khule mubole mwana efwe, bulano khandi bakhuwekho chai na mandasi. Eywe, kama omanye yabenga okhuloma bwangu bwangu. Kama mbu mwile, chalie. Mbotswa, oliakhwo, mbotswa bwangu mbuo. Ma ese sindakhabolakho ndikho mumwoyo kwanje, nomba mubulamu bwanje ninaye. Wandakhabola mbole khuye ling'ana mbolola ta, ndali nomulembe ninaye. Kho Nyasaye nabole aulukhe, ese ndola obusangalo bukhongo mulakhula akhole sina? Achaulukhe, shichira abana befwe bano bana ba Nyasaye mulola, bacha nibanyakhane.
Nomba bacha nibanyakhane, Edward yanyakhana apeya kata ninja yanangile nje mulole khandi kekholekha cha kolukano ndakaye.
Mimi sitaongea sana, manake huyu ambaye amelala ni shemeji yangu, sababu nimesikia.
Viongozi wa serikali pamoja na wanakwaya na watumishi wenzangu. Msifu Yesu Kristo. God is good and all the time. Kuonana sababu nilikuwa sijawahi kufika huko. Wakati bibi yake alifariki sikuwa karibu, ndio maana sikuweza kufika. Lakini yule ambaye ananipikia ugali ndio huyo. Na kuna hao watoto, kuna mjomba wao mmoja mkubwa tulikuwa tuje naye pamoja, lakini anasikia vibaya, kwa hivyo amewapatia pole sana. Tumekuja na mjomba yao mdogo ndio huyo hapa.
Mungu ni mwema kila wakati, kila wakati. Mungu ni mwema. Ndio sababu ametufikisha siku ya leo. Majina ni Margaret Otiende, Amkoa ni shemeji. Nashukuru sana kwa zile siku ambazo Mungu alipenda tukae na yeye, na pia zilipofika mwisho hatuna la kusema.
Wakilisha Elizabeth Wera. Huyu ni baba tulikuwa tunampenda sana. Mungu amweke mahali pema peponi. Ni yule baba tulimuona kati ya jamii hii akiwa msaidizi wa watu na furaha. Wakati ule nilimjua baba, hata nami alikuwa anaita tu Taina. Taina ndio jina lake, na alikuwa na furaha sana. Na kama mliona baba na jambo fulani ndani yake, ilikuwa na sababu. Baba alikuwa mkali, na matendo yetu, na jinsi nitasema matendo yetu ndio ilifanya akawa kando na mwingine na mwingine, sababu ya hayo matendo yetu. Alikuwa mkali kweli, na ukicross mbele yake vibaya, yenyewe angekukataza kwa uchungu na hata kushika mkono tena, lakini anajua fulani fulani ako hivi, ako hivi, huyu ni ndugu yangu, huyu nitashirikiana na yeye na mengine yote. Kwa hivyo wale watoto ambao baba amewaacha kati ya hii ardhi, tushikane watu wa boma, tushikane watu wa kanisa, please. Watu wa kanisa msiache hili boma, mwashike mkono na pamoja. Hata watoto vile tutakuwa mbali, tuzidi kuombeana. Hatuwezi jua mwingine akiombea mwingine, lakini tunaomba tu kule tutakuwa tuzidi kuombeana.
Tumpumzishe kesho aende. Naomba tu maombi. Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Ne ise mala mbole mumwoyo kwanje, buli mundu ali na malayi kake 50, khandi ali nende ambikanga 50, khe khuli 50-50. Mwalimu nimanyanga khwakhatiya ninaye, yeche Busubi ninde Busubi. Ne lwayenjila na bandu babola uno nakhumunyale, nase nimbola ali mbwela, babola nomundu omutinyu kabisa. Basi nase nimanya atinyanga khubatinyile, lakini notorere nakhola sie nakhuba omulina wuwo. Abana babe aba bosi sendakhabekesia ndumba class 1 up to 3, ma khuwamba obulina. Khuwamba obulina nende Amukoa nende mama wa bana aba. Ma nialolanga makoso necha khumbola abana bano bakholile mbu. Nase nimulolekho makoso, nase nenja khumbola hapa umefanya vibaya. Hata kwa nyumba yake. Siku ingine nilipita nikamwona anafanya makosa. Alafu nikarudi siku ingine. Akaniambia, "Oh, madam, wakhecha khundola?" Nase ee. Mbulia ling'ana lindi erali lilayi ta. Niamba indebe, niambola ikhala ikhala.
Basi lwa ndekhala khuchaka khwinosania ninaye, niambola mbuliye. Mbuliye khandi sinangalukhilekho tawe. Mala siakhakira nasomia abana be aba. Na abana be aba yali very strict. Nali uno, yamala nakira abandi bala khandi bayanjwa. Lwakhecha class 1, khakola abana, khakola bebikhile socks, chisweta, bali nende bilaro. Olwakhecha khabola, "Baba, watoto wote kwa shule wako na viatu na socks na sweta, na sisi hatuna sweta, hatuna viatu." Lwaecha khwakana naye, niambola, khwamala khumunikname Toi. Maise mulanga acha Toi. Basi, olwa abana bakhacha bachie mu secondary, niyenya abana bachecha singana abana bandi. Nali Devi esalwa, nakaya sacha khuboda ta, achecha bucha, achie nakalukha. Khandi Joyce nacha Ebusakami, nakaya Joyce arulenga nacha Ebusakami, nachenda. Basi, ndamala ninja nimbola, abana balangibwe bache mo babikhwe bulayi singa abana ba mwalimu.
Samwana mulanga acha pa. Emwenya mukosane nende Amedi, mo onyole Amedi usilikile, akhunyolemo lindi sina? Embolekho, khwakosie Kanani yao. Khusili khumenya, khwakosia Alice mwalo yila. Khusili khumenya, Otieno yakorere yao. Bulano omwasachi, khusili Gideon walwala, ne Gideon niyo becha oundi sina, wechimbabasi. Lekha mbolekho, obulwaye, olufu lwenya khwicha ango, luranga ruria baka omundu omuche akone. Bulano basikalasia bandu bokhwetu tu, abakinge bitina. Nenya mbole bitina biuma biranga sina?
Mayabi, mimi ndio msichana wa kwanza kwa hili boma. Nashukuru nyote kwa ujio wenu, na tunaomba ya kwamba mzidi kutushikilia, ni wakati mgumu kwetu. Mi sina mengi ya kuongea siku ya leo, naomba niongee kesho.
Leo sina mengi, it's just a reflection session on my own. I'm going to give my speech tomorrow. Thank you.
Watu wote ambao wamekusanyika hapa, nawasalimu hamjambo.
Hatujambo.
Nasema tu asante, mmetushika mkono. Mungu awabariki.
Kambi nende kwaya nende abafwililwe, ndakhamusiesia mulembe mwesi. Mulembe. Mulembe khandi. Mulembe. Ese ndakhareba mukana basayilekho. Abebuli bali ango bosi pe, khumuse makwe, basayilekho.
Obulalilo bwa Nyasaye, obulalilo, 3, 4. Obulalilo bwa Nyasaye.
Madhabahu, waliofiwa, sisi zote waliokuja kufariji tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tuseme mwalimu atembee polepole. Nashukuru alinikubalia kumlelea watoto kiukristo. Nawashukuru sana Joyce, nakumbuka ukiwa kiongozi na wengine mlikuwa mkija kwa Sunday school, nikawapatia mwalimu, mwalimu akawakuza ki youth, na hivyo hivyo kwa ajili ya hali ya kutafuta na kumaliza shule mkatoweka. We are still praying for you. Mungu awatie moyo. Ukristo ule tuliowajenga kwenu muendelee na mpanue. Saa hizi mkiitisha Kristo mtashika boma. Hamtaona upweke, mtaona Yesu Kristo akiwa katikati. Majina yangu yangali Esther Mkoa, nimewapenda.
Iliyo bosi khusiesania mulira lio Mwami. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwangu nashukuru Mungu sababu amekuwa mwema tangu mwalimu aende. Mimi nitaongea kitu mbili. Naomba msamaha kwanza. Siku hiyo siku ilikuwa siku ya Jumamosi tarehe 19 mwezi wa 4. Hiyo siku nilikuwa na mambo mara tatu yenye nililala nimejua nataka nifanye hiyo Jumamosi asubuhi. Lakini nikafika saa ya usiku nikasikia mwili yangu imekataa. Ilinibidi nikasikia mwili imekataa nikalala. Hiyo siku saa 3 ilinipata kama bado sijaamuka. Mwili umekataa, lakini Mkolondu Obed Reverend aliniita na simu. Kuchukua simu nikapata nikasema wa ni nini mbaya? Akaniuliza, ulienda kwa matanga? Nikasema hapana, sikuenda kwa matanga, mwili ilikuwa mbaya. Tena sikuwa na mpango kamili. Na akaniambia unasikia yenye nasema? Nikamwambia sijasikia. Akaniambia Mkurundu Mkoa amefanya nini? Ameenda. Nikamwambia saa hii sijasikia. Akaniambia nenda haraka uende uone. Kweli niliamka nikakuja nikapata mzee kweli amefanya nini? Ameenda. Hiyo ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu sababu ni mpango ya nani? Ya Mungu. Mungu hachukuliwangi makosa. Neno ingine, Amkoa ni shemeji yangu. Na hapa kwake mimi huwa napenda kuchukua kuni kama iko zaidi. Na niko na mjukuu hivi mwenye natumanga anaitwa tena Mkoa. Akikuja ukikuja kwa hii nyumba wanapika tu story kama mtu mzima. Mwami Yesu yetsomie. Mimi sijasikia akisema ni kwanza mimi mwenyewe hata nikikuja nitapewa kuni yenye itanishinda kubeba. Nifungue ingine niende niweke pale kwanza, tena ndio nirudi hizi zingine nifanye nini nipeleke nyumbani. Amkoa kuwa mbaya kwa kila mtu. Na kila mtu ukiwa na boma lako lazima ufanye nini? Uwe mkali. Ndio usimamize nini? Boma. Lazima tena watoto wako wajenge kwa msingi ya kufanya nini? Ya kukua. Watoto, ile kitu yenye naweza kuwaambia, mmebaki hapa watoto wasichana na kijana. Ile kitu yenye nataka niwaombe tu mkipenda, mjue nani? Kanisa. Kanisa ndio msingi wa kwanza wa kufanya nini, mfanye nini, mukue. Na tena huyu Mayabi huyu sijui anaitwa Dani, alikuanga anakujanga youth. Mimi nilikuwa nikimuona akikuja kanisani. Sasa sijui nini tena imemfanya, najua ni kazi ndio imemshikilia. Nyinyi wote mkishikana mkiingia kanisani, ili boma itafanya nini? Itakuwa.
Kwaya, bafiriywe bosi nende bacheni bosi, ndakhamusesia mulira lia Yesu, mulembe bosi. Mulembe khandi.
Nilisahau kuambia jina, mimi naitwa Lerida Anna Mkoa, St. Luke's Busiandonga.
Mimi nasema tu pole kwa wenye wamepoteza. Wacha Mungu mwenyewe aweze kuwafunga mkanda. Wanasema ya kwamba kuzaliwa ni bahati, lakini kukufa ni lazima. Kwa majina ni Lois Kutu.
Wile khandi. Wile. Mwami Yesu yetsomibwe. Mukoli kwa umanya kake niko. Ise ndaloma ndio indere atukhabako emilimo. Ndamala ninjekho khana ninja khwakula ifwe yakhala komile
Nyasaye amala namuwa omwana. Olwa yamuwa omwana, kwa yamala narusia omwana uno, mwana yecha khukwa munyumba mwange. Nomwana omutoto. Wa mawiki kanga?
2.
Mala nibukula khana khano singana khana khanje. Nikhakholela khakaliyo, Amukoa achie nomulembe.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Mimi kwa majina wananiita Ngwaya Clement, kwa mmoja wenu kanisa Anglican Siado.
Inyanga ino abafwiliywe ekwaya efwe nende baliyo khusesane bwakhela bosi.
Wile.
Bwile khandi.
Wile.
Mwami Yesu yetsomibwe.
Yetsomibwe.
Ise sindi nende mang'ana kambola khu Ben tawe, ndamumanya singa Ben, omwana wanje. Ise ndi khunjila mugete siandumbayila. Ben nabira nesipikipiki sisi akhola cha omukhono pikipiki sibira. Khusili khukosana tawe, afwiye khusili khukosana. Khubesi khusimuyanza, olufu nilwo lukhunule. Simanyile olufu nolubi? Olufu nolubi sana, lukoyania abana bomundu khandi lukoyania abandu. Mukhusayilekho ifwe likanisa, mbecha secretary we likanisa, yawanja khwicha omwesi lulala kwonyene. Lakini emika chiakhawa chino esili khumulolakho ta. Omwesi cha lulala niyecha mukanisa. Kha khulweyako, mukhusayile, sikhuli ne ling'ana tawe. Abana, karibu kanisani, St. Luke's, ndio kanisa ya Baba. Karibuni. Mshikane na sisi tuendeze injili ya Yesu. Edom yaku.
Kwa makanisa wote wawili.
Nende bakomi bosi, ndakhamusesa bwakhera bosi.
Wile.
Bwakhera khandi.
Wile.
Ese ngabusia Nyasaye mbwo, wali omundu mwayo, khwinisia asubuhi khwakhola masakano, nakhwesia bulamu bwa esaino, ngabusirie mbwo. Ise Amendi ndamumanya singana jirani wanje nga sili khunya alanga ati, "Mama, mwana, mulayi, karibu, karibu, karibu." Ma khwakosanakho nomba babolanga nomubi, nomba nomulayi ta. Ese khandi nase ndi nende obubi bwanje mwitala lianje. Kwa hivyo naye khandi ali omubi nomba omulayi mwitala lilie. Ma sia khuli nasio cha khukhabacha namasayo mwitala muno. Makanisa omuti Joani wabo.
Bandu befwe, bakambi befwe, abekhali ekwaya, abakomi bosi, abafwiliywe, mulembe fwesi. Mulembe. Mulembe khandi. Mulembe. Mwami Yesu yetsomibwe. Ise amera bananga Mary Jack, makanisa wa St. Luke. Amukowa ni mulamu wanje. Singa kabolungwa, ye ninga mwakana cha nakhuchingira omukhono butinyu bwene kabisa, okhusiesia khandi akhola sina? Sabecha ninga mang'ana ati ne etina akhurebekho lino ombolekho ili ta. Sina mbo kali? Sali omundu omulayi. Omwene wamanya abandu bano bali ninga mang'ana ka? Maye kalanga mang'ana kene kali, sina mbo kali? Khusayira abana, Nyasaye abakhonye, asinjire ninabo ebise bitinyu bino. Ma khusayire efamily nende abekho ninga bali, sina mbo kali? Mbarikiwe.
Kwaya, kwaya kuletwe.
Bana ba Mukowa batoa obutinyu nende familia ino yosi, nende kwaya, nende abakomi. Khusiesanie mulira lia Yesu, mulembe fwesi. Mulembe. Mulembe khandi. Mulembe. Mwami yetsomibwe. Ise Amukowa ndamumanyakho. Nomulayi, kata khwise nomulayi. Sikila ndarulanga ingo ila nende amatuma nenja khusawa ya. Sindalolakho niyanjirusia ta. Yasera acha amatuma kanje kandecha nako kala, neyasera. Kha bandu ba Nyasaye, nokhusayira abana bano, Nyasaye abalinde, Nyasaye abaheresie chingufu, bakobe papa wabwe obulayi. Mwami Yesu yetsomibwe. Esindi nende amenji kandakhabola tawe, abula namasayo cha konyene kamubasayira.
Abakambi befwe, abafwiliywe, kwaya, nende abakomi, mulembe mwesi. Mulembe khandi. Ese ndakhabola cha nobeleli, kosi Amukowa. Ese ndarulenge ila ninja ningulakho amandasi ya, yambola, "Mathe khurerekho mwene aracholie, yorulie siandumbayira paka ino." Machende luchendo lulayi. Bwana asifiwe.
Mulembe fwesi khandi. Mukhulundu Kanani Raja.
Mulembe kwaya. Mulembe. Mulembe bosi. Nena Mukowa nomusiani wanje. Ne nimbira ya, nilamuchesa tawe, lwakalukha anyananga ibe mchano.
Khulonde khulosesa tawe. Ma khwali khwayanja naye mumachai. Khwabe khuchendanga pastoria, Elija kuno nafwala esiringi, niyareba, "Elija liena? Kuka liena?" Nimureba, "Kuka si, murebere kuka liena?" Nali mboleche bwangu bwangu. Nesiasi esio bwo. Namukhasi ali nababe. Khandi abola isa ise nindi bwo.
Kwa the bereaved family, nende abandi bosi pe khubola bwakhera. Ndola bandu nga Gonzo Elijah Osiolo. Lufuransa. Ma alafu, Nyasaye ukhuya Mukoa, amura abundu halayi. There was a day, khwali khuchenda, khwali rahisi ta, lakini khwetsa khukamwakhecha ta. SBS online. Khusaya naye, nokhubira khutsia misa. Inyanga ndala, nilo murumwa niyetsa ingo ino. Nabola, "Kuka," nase, "wenyungwa," nimbola, "Mala uka andiwo, kwamanya mbo niyo khwenyanga," nimbola, "Yalinyalasi." Kweli ndetsa, mpaka munyumba mwamedi. Huyu msichana nani, huyu mdogo lakini. Yambisia pole pole mpaka nianzia ambaye naye. Anyway, obulayi bwakhamina khamukosira khwenengwe, lakini hatsie, satsie obulayi bwenengwe. Ne khandi omundu abuyambe kano, hakuna binadamu dunia hii khura na makoso tawe. Khandi swakhabekho omulayi khulomba Yesu Kristo tawe. Ne Kristo mana akhola sina kwa khusina? Khula makosa kefe, akefwe abene. Khwesi ndakhabola, Mwami Jairo Pondo, sasa you are there now. And muchukhulu wanje Margaret Mwalimu, tira abana ba bare mumakhono. Nende abana abandi, khweyanjane bana ba Nyasaye, sibala khulekhanga. Esibala khukhola mbwena? Khola sina khweyanjane. Sikila Elija nousula. Nyasaye niwanyanja niala khupara. Sibala sonyala khukholakho tawe. Naye Nyasaye ara Mukoa habundu halayi. Inyanga ino khwakhabukana khukhola sina kama kamalayi. Mwana saba nini? Kandi kalikho kweli.
Nena, yeah. Nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena nami.